Hamasishaji tu, lakini ukishanifundisha nikaelewa, ni gramafoni haina mfano wake. Kwa hiyo nawapongeza sana. Ninafarijika sana kwamba foundation yangu kushirikiana na Wizara ya Afya, Benjamin Mkapa Foundation na wengineo wadau, imezaa wazo la huu mkutano. Na huu ni mkutano wa pili, ni mkutano wenye manufaa makubwa. Focus yetu ya sasa ni kina mama, watoto na lakini tukaongeza maana sio mama na watoto tu, lakini adolescents, vijana hawa wa rika ya katikati. Lakini tukaongeza na swala la lishe, kwa sababu lishe nayo ni tatizo. Asilimia 30.7 kwa takwimu hizi za 2005, kwamba ni sio tu unaangalia afya ya mama na mtoto, kwa sababu watoto wengi hao wana miongoni mwa vifo vya watoto under 5 sababu ni nutrition, udumavu. Wataalamu wa lishe wanasema mtoto katika siku zake 1000 za kwanza asipopata lishe inayostahili, mental and physical growth is impaired. Kina mama wengi wanakufa kwa anemia, upungufu wa damu, ni swala la lishe.
Lakini pia ninakuahidi kwamba tutaendelea kusimamia kuhakikisha watendaji wetu au watumishi wetu wanafanya kazi vizuri kwa kuzingatia miongozo, taratibu ambazo Wizara ya Afya inatupatia. Lakini pia tutaendelea kusimamia maadili ili watu wetu waendelee kupata huduma bora. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ametusaidia kuwekeza sana katika miundombinu na vifaa na vifaa tiba, na matokeo yake pia kuajiri watumishi wengi wa afya ambayo imepelekea kupata mafanikio haya mazuri.